Inawezekana leo hatukupata muda wa wote kushiriki, lakini nataka kuahidi tutashiriki wote katika kampeni. Tutazunguka na ninyi katika maeneo mbalimbali ili Watanzania muendelee kuwahamasisha. Kwanza wajenge uzalendo wa taifa lao, pili waipende Tanzania. Tusipoipenda sisi Watanzania, Tanzania hayupo mtu wa kuja kuipenda badala yetu. Lakini tatu, tukaendelee kusimamia amani ya Watanzania. Amani ni kitu kikubwa sana. Napenda pia kumshukuru Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi pamoja na sekretariat kwa maandalizi mazuri sana ya mkutano huu. Wajumbe wamesafiri salama na ishara Mungu atatusaidia tutarudi salama. Lakini nawashukuru sana viongozi mbalimbali katika mikoa, wenye viti wa Chama cha Mapinduzi, makatibu wao, watendaji mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi katika mikoa na katika wilaya, kwa jinsi walivyoshirikiana katika kufanikisha kuwasafirisha wajumbe wote wapatao 2000 na kuweza kufika hapa salama. Wapo waliojitolea magari, wapo waliojitolea fedha, wapo waliojitolea hata chakula. Chama chetu kinahitaji watu wa namna hiyo. Ninawashukuru sana. Nasema ninawashukuru sana. Ninawashukuru sana. Ndugu zangu, kura mmeshanipa. Ninatakiwa niwe na mgombea mwenza. Nilitakiwa niwe na mgombea mwenza. Na nataka niseme kwa dhati bila unafiki. Nilipomchagua Mama Samia kuwa mgombea mwenza kwenye mwaka 2015, sikujua vizuri uchapakazi wake wakati ule. Lakini mama huyu, nasema kwa dhati bila unafiki, ni mchapakazi, ana heshima, kila nikimtuma anaenda, lakini hata sura yake nzuri. Unajua sisi Wasukuma tunapenda WEUPE. Unapokuja msaidizi wako ni mweupe, hata kama ulikuwa na stress kwa ofisini inapotea. Kwa hiyo nimeamua tena Mheshimiwa Samia ndiye awe mgombea mwenza katika kipindi cha miaka 5.
Hello. Hello. Tuna imani na Magufuli. Tuna imani na Magufuli. Magufuli kweli kweli. Magufuli kweli kweli. Tuna imani na Mama Samia. Samia